Huo si ujabali, hayo ni maruperupe.
Msimu wa 15 wa mashindano makubwa ya kusaka vipaji ya Bongo Star Search yameanza rasmi na sasa hivi yapo Arusha Novemba 9 hadi 10, na baada ya hapa, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepewa, tunaambia kwamba yataelekea kule Mwanza na Arusha. Kama kawaida, tunafahamu kwenye mashindano ya Bongo Star Search tunakutana na vitu vingi, na leo hii hapa tuko na jamaa ambaye amekuja na sufuria lenye wali. Tuzungumze naye, tutazungumza na washiriki wengine hapa kwenye ambao wamekuja kwa ajili ya mashindano haya. Kamanda, mambo vipi?
Asa mambo ni fresh sana brother.
Shwari.
Mambo ni good sana bro.
Wali tena mzee baba,
Wale ni kwamba hii baba, hii style inaitwaje unajua? Babu, hii style inaitwa mama usimnyime mwanao chakula hata kama ni mtoto wa kambo, unajua? Ya, iko hivyo.
ina maana gani?
Ni kwamba haujaisikia kwamba hapa Tanzania kuna mtu hapa Tanzania bana, kuna mama alishaimpigaga mwanae na mwiko kwa sababu ya masuala ya ubwabwa. Ndio maana nimeamua kuja na ubwabwa, sijaja na nini, sijaja na ugali. Kwa hiyo inavyoonyesha dhahiri ni kwamba maubwabwa ni vitu ambavyo ni adimu sana hapa Tanzania. Mimi hata sielewi ni kwa sababu gani.
Umeupika lini huo?
Magugu Huu baba asubuhi mbio mbio, si nilikuwa naupika mbio mbio babu.
Pika lini huo?
Nimetokea Hanang baba. Nimetokea huko mazingira ya Hanang. Kwa hiyo asubuhi nilikuwa napika ubwabwa nini ili nile asubuhi nije wapi? Nije hapa, au sio? Nikaona muda umeisha, nikaamua kubeba kabisa na sufuria nije nalo mpaka hapa mbio mbio. Mbio mbio nimekuja hapa, nimeingia kwa kukimbia, nikajua nimechelewa, kumbe hata sikuchelewa sana. Kwa hiyo ndo maana unaona sufuria nigonge ubwabwa kidogo.
Upiga kidogo hapo.
Lazima nigonge.
Na hujala chakula kingine kabisa.
Ni kwamba mimi siwezi kula chakula kingine kwa siku ya leo, si ndio? Kuna anayehitaji au vipi? Au sio? Wana wako fresh.
Au wanaogopa kula, hawajui umepikwaje.
Hawezi wakaelewa umepikwa pikwaje, kwa sababu kwanza yenyewe mnavyoiona sufuria jinsi ilivyokaa. Sufuria imekaa ni gani? Ni umepikwa na nini? Na jiko la kuni, si ndio?
Okay, wewe unaimba nini? Unaimba aina gani ya muziki?
Sio kuimba tu brother. Mimi ni comedian bana. Na ninafanya kila aina ya muziki. Kila kitu yani.
Tupe kidogo hip hop.
Okay, sawa. Okay, sawa. Okay. Nataka kufahamu adoleta zogo kibiti. Nataka kumjua kigogo anatema shiti. Nada lepanga njama kamshusha chini mwasiti na nana lemteka Roma na nana letega sumu ya panya kamnasa dimples. Tunafanya kwa ajili yetu au tunafanya for the people. Ige mbila kiki mziki huwezi kuwa simple. Nenga tuambie mashabiki nani kafa bado yupo. Wataniibia brother, hiyo inaweza ikawachosha kimtindo.
Sawa, mwingine.
Hatujui tunategemea nini kutoka Arusha, kwa sababu Arusha ni moja ya mkoa ambao una vibe sana sana, tunaonaga vitu vingi sana ambavyo pamoja na kwamba kuna washiriki ambao wanafanya vizuri, mara nyingi kila mwaka watu wa Arusha wanaenda mpaka top 10, wengine mpaka top 5. Mshindi wa mwaka jana alikuwa ametokea huku, japokuwa alikuwa anaishi Dar es Salaam. Kwa hiyo Arusha tunangojea surprise za Arusha kusema kwa kweli. Mwitikio ni mzuri sana, vibe ni kali, inatupa moyo, tumependa. I think tutapata content nyingi sana, na pamoja unaona hizo content pia kuna watu wana vipaji. Kwa hiyo Arusha tunajisikiaga very tuko home kabisa yani, kwa sababu watu wa Arusha wanaelewa platform hii ina maana gani. Haijalishi kama mtu hana kipaji, anajua chochote atakachokifanya kwenye hii platform kinaweza kikambadilishia maisha yake. Katika watu wanaotambua hii platform, wa kwanza kabisa ni Arusha. Tukitoka hapa tutaenda Mwanza, tutaenda kufanya usaili Mwanza. Kutoka hapa tunaenda Kampala. Mwaka huu tunaenda nchi za nje mbili physically. Tukitoka Mwanza tunaenda Kampala, then tutakuja kwenda Nairobi and then tutafanya Dar es Salaam. Kwa hiyo mwaka huu tumeongeza nchi za nje mbili, Kampala na Kenya, lakini pia tumeongeza nchi zingine tatu ambazo watu watakuwa wanafanya usaili kidijitali, watakuwa wanatumia video zao. Sisi majaji tutakaa tutazijudge kwa yani kwenda nje ya nchi. Tumeanza na nchi mbili ambayo ni Kenya na Uganda, and then digitally tuna Uganda, Sorry, tuna Burundi, Rwanda na Congo. Kwa hiyo tayari watu wameshaanza kutuma video zao. Kwa hiyo yes.
Yo, mi naitwa Squad, jina la usanii, majina yangu kamili naitwa Ramazani. Mi ninachana, naimba, huu ni msimu wa pili nimekuja hapa yenyewe. Yo, mfano kama hivi. Leta hiyo tindo kubwa sukuma ndani, yani kwang kwang, Apollo Mererani, hatutaki utani, ni mwendo wa tindo, hatuna shaga, hatuna shada, tuko chimbo, yani kwang kwang, watu BSS.
Ni challenge tu ya mziki, so mi nitafanya yani kile chenye wanasema wao, labda kwa mimi binafsi yani natumia labda uwezo wangu tu kuwaonyesha labda ni staili gani. Yo. Sasa kata nikachawa mtaa na represent Moshi paka da ile faster faster, muda nao masaa, twende japo kwa sekunde kaza, mi napenda unavyorusha mamen, hip hop toka Arusha kazen.
Okay.
Yeah. Kwanza hapa hivi shukrani kwanza kuhojiwa na Millard Ayo, maana mwanzo aliniposti akasema anasikilizia mwaka huu nafanya kitu gani.
Mwaka jana ulifanya nini?
Mwaka jana nilifanya vitu sema ndio hivyo, Mungu hakupanga iwe hivyo. Umeona eh? Lakini mwaka huu nategemea mambo makubwa sana.
Umejipanga kuimba nini leo?
Leo ndicho kipanga huko kitajua huko mbele mbele, lakini kwa hapa nje naweza nikaimbia hata taarabu. Au unasemaje? Basi wenzangu, huo si ujabali, hayo ni maruperupe. Maneno chungu, ni kosa langu kukaa nanyi vizuri, imekuwa repa ni kurepe. Mambo mengine noma, mashikaji hayatupendezi.
Arusha na taarabu vipi mzee?
Baba, mimi naimba hadi drill au unataka nipite drill? Mimi naimba kila kitu. Mimi na wanangu ni damu damu kama ndugu wa damu, niguse kutoe damu au kufanye kitu haramu. Ebie soja maniga wachuga tunaga shobo. Lete shobo tu kukunwe kama togo so. Kutona bako na choka, kutona bako na moka, kama waraka kutoka, kama Matayo na Luka, kichwani nimeshawehuka. Washamba ni form 1, washamba ni form juka. Yeah.